Pia akiwa katika nafasi ya kujikuta anatumia vilevi na kama ambavyo picha inaonyesha. Hii ni tafakari tu ya picha, namna wakati mwingine mtu anapokuwa katika hali za msongo wa mawazo anaweza kuzipitia. Msongo wa mawazo ni hali ya mwitikio wa mwili na akili kwa changamoto au kwa jambo ambalo limemtokea mtu au kuna shinikizo fulani la maisha ambalo limemtokea mtu ambalo linaweza kuwa katika tafsiri mbili, kwa maana kwa kuna msongo wa mawazo chanya au msongo wa mawazo hasi. Msongo wa mawazo chanya au inawezekana kuna jambo ambalo lenye nia nzuri, lenye nia la kutoa motisha kwa mtu. Kwa mfano, mtu anaweza kupata hali ya msongo wa mawazo chanya, pengine anaanza kazi mpya, pengine kuna matukio anajiandaa na mambo kama ya harusi au kuna jambo fulani la kiuongozi ambalo lipo. Kwa anaweza akapata hali ya mwitikio au jambo lile likampa kama mkandamizo au kuwa na shinikizo fulani ambalo linakuwepo kubwa la kiakili wakati huo. Inawezekana ni katika kuona kitu au kung'amua kitu au kukikabiliana na hicho kitu. Kwa hiyo anaweza akapata hali kama hizo, kama nilivyosemea kwamba inawezekana ni jambo linalotoa motisha au linalotoa motisha ambalo mtu anaweza akawa analipitia, ni kazi, ni matukio mbalimbali ambayo ni matukio chanya, lakini anaweza akatengeneza hali ya msongo wa namna hiyo. Lakini msongo wa mawazo hasi ni pale ambapo jambo au kuna shinikizo lipo katika maisha limejitokeza ambalo linapokuwa katika hali ya kudumu kwa muda mrefu. Na wakati mwingine inaweza ikatoka hapo pia kwenye msongo wa mawazo chanya na mtu akashindwa namna ya kulipokea au kukabiliana nalo, likapelekea kuwa na hali hii za kwamba likadumu kwa muda mrefu, au anapata changamoto namna gani ya kutatua jambo hili au tukio fulani limejitokeza au hali fulani mtu ameipitia. Kwa hiyo jambo hili linapodumu muda mrefu pasipokuwa na utatuzi au kuwa na namna ya kuweza kulikabiliana nalo, linaweza kuchangia msongo wa mawazo hasi au kwa maana is negative stress. Lakini pia linaweza likapelekea kabisa kuleta athari ya afya ya akili ya mtu na mtu akatikisika afya yake ya akili, akatikisika mwili, katika afya ya mwili na hata pia ikapelekea hadi katika kusababisha changamoto nyingine za kiafya. Na wakati mwingine tumekuwa tunaona pia msongo wa mawazo au hizi stress inawapelekea wengine kufikia hatua hata ya kujiumiza, matumizi ya vilevi, lakini pia wengine wanafikia hatua ambayo wanaweza kukatisha maisha yao. Na tumekuwa tukiona pia kwenye ripoti mbalimbali ambazo zinatolewa zaidi na Shirika la Afya Duniani WHO, inaonyesha namna ambayo pia stress na sonona ni vitu ambavyo vinachangia sana katika matukio mengi ya watu kukatisha maisha ambayo inafika karibu sasa hivi zaidi ya vifo 700,000 kwa mwaka. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo changamoto hizi ambazo msongo wa mawazo unaposhindwa kukabiliwa unaweza ukaleta athari mbalimbali kwa mtu na akafikia hatua kama hizo ambazo nimeweza kuzigusia. Tukiangalia dunia ya leo, msongo wa mawazo unaweza ukaja katika namna mbalimbali. Unaweza ukatokea mashinikizo au hali tunazozipitia za maisha za kila siku. Zinaweza zikatokea katika kasi ya maisha tu inavyoenda na mtu anavyoishi na kuona kuna vitu vinabadilika. Yote inaweza ikaongeza shinikizo fulani au inaweza ikaongeza stress. Maisha yanabadilika kila kukicha, biashara pia zinabadilika, mifumo ya namna ya kazi inabadilika. Tumekuwa tunaona hata sasa hivi kuna mambo mengi yamebadilika kutokana hata na mfano hizi akili mnemba, akili unde zimekuja. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinatokea katika dunia ya leo ambavyo vinaweza vikawa ni sehemu ya kuchangia hali ya msongo wa mawazo. Lakini pia msongo wa mawazo unaweza katika dunia ya leo kuna pressure mbalimbali zinajitokeza katika kazi za watu wanazofanya, na ukija katika maeneo kama ya kazi, Kuna baadhi ya kazi ambazo zinakuwa zinaonyesha pia viwango vikubwa vya watu kuwa katika hali za msongo wa mawazo, wakati mwingine tunaita au wakati mwingine hali za msongo moto, tutakuja kuona hiyo burnout. Lakini pia mahitaji ya kijamii kadri yanavyoongezeka, mahitaji ya kiuchumi yanafanya watu wawe katika kuwaza na kufikiria namna watakavyoweza kuvuka katika hizo hatua. Kwa hivyo vitu vyote vinaweza vikachangia mtu kuwa katika hali ya msongo wa mawazo. Na wakati mwingine tunaweza tukajiuliza, kweli tunaweza kuwa na stress free kabisa, kwamba usio na mawazo kabisa katika maisha siku zote? Ni swala ambalo tutaendelea pia nalo katika sehemu ya mjadala. Maisha ya sasa pia tunaona pia mbali na presha za kazi, lakini kuna changamoto za kifedha ambazo zinaweza zikachangia mtu kujikuta katika hali ya msongo wa mawazo au namna ya shinikizo fulani na kukabiliana nalo. Tumekuwa tunaona changamoto za kifedha hapa, unaweza ukagusia masuala ya mikopo, kuna masuala ya ugumu wa maisha, kuna masuala pia mengine ya biashara zimeteteleka, kuna watu wanaweza pia wakatapeliwa katika masuala ya kiuchumi. Yote hii inaweza ikasababisha na mtu akajikuta akiwa katika shinikizo fulani ambalo linampa mawazo, na wakati mwingine anaposhindwa kukabiliana nalo linampelekea kujikuta anaingia kwenye kufanya vitu vingine ambavyo vinamletea hatari. Lakini pia tunaona mahusiano mbalimbali yanaweza yakachangia. Mahusiano hapa ni kwa upana zaidi, inawezekana ni mahusiano yale ya kimapenzi ambayo yanaweza kuwa kichocheo cha watu kujikuta kuwa katika hali ya msongo wa mawazo. Lakini katika mahusiano hapa kuna masuala ya kifamilia, kuna masuala ya mafarakano katika ndoa, masuala ya talaka, lakini hata familia tu, migogoro ya kifamilia, masuala ya mirathi, yote yanaweza yakachangia katika suala la msongo wa mawazo. Lakini pia jambo lingine ni katika masuala ya majukumu mengi. Ya mtu anapokuwa na majukumu mengi ambao anaweza kuwa anayapitia, iwe ni kazi, iwe ni nyumbani, yanaweza pia kuchangia au kuweka katika mazingira magumu ya mtu kujikuta kuna mashinikizo anayapata ya maisha yake ya kila siku na kujikuta anakuwa katika viwango au vinaweza ikachochea msongo wa mawazo. Lakini kuna mambo mengine pia inaweza kawa ni kutokuwa na usawa kati ya kazi na maisha binafsi, kwa maana wakati mwingine kukosa ule mzani ya kuwa na maisha ya kazi na maisha binafsi yanaweza yakachochea kujikuta mtu anaingia kwenye matumizi ya vilevi, muda mwingi anakuwa katika viwango vya kuwa na msongo wa mawazo. Kuna matumizi pia wengine kutokana na kukosa usawa wa kazi na maisha binafsi, wakati mwingine mtu anaweza kukumbana na changamoto nyingine za kiafya au katika afya ya akili, ambapo anaweza kukumbana na changamoto hizo, kushindwa kulala vizuri, kuwa na hasira wakati mwingine, na ikapelekea hata ikawa ni mlango wa baadhi ya magonjwa mengine katika wigo wa afya ya akili. Lakini pia wakati mwingine kutokuwa na muda wa kupumzika. Kila siku watu wako bize, hawajui kinacho, yani wako bize na wakati mwingine wanashindwa kufuatilia labda kujipa nafasi yao wenyewe kupumzika au kufanya hata meditation, kufanya tahajudi, na kujikuta hivi pia vinaweza vikachochea katika hali ya kujikuta mtu akiwa katika msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo pia unaweza ukaonyesha baadhi ya dalili katika wigo, katika eneo la kimwili, kihisia na kitabia, ambapo mtu anaweza kujikuta wakati mwingine katika kimwili akapata changamoto za kupata maumivu ya kichwa, kukosa usingizi, kupatwa na uchovu, ambapo pia katika dalili za kihisia kujikuta wakati mwingine kuna hali ya wasiwasi, kuna masuala mengine anaweza akajikuta kukasirika kwa haraka haraka kunaweza kukatokea, kuchoka kwa akili au wakati mwingine kuamua mambo kunachukua muda mrefu katika kufikia mwafaka. Yote inaweza ikawa ni sehemu ambayo inaweza ikaelezea kuhusu masuala ya msongo wa mawazo. Lakini pia dalili za kitabia, inaweza mtu akapoteza hamasa ya kufanya vitu vyake alivyokuwa akivifanya, kuepuka majukumu fulani au kupungua kwa ufanisi wake wa kazi. Na wakati mwingine hapa msongo wa mawazo wengine waga wanaofanishaga na sonona, lakini msongo wa mawazo unaweza ukawa pia ni mlango ambao unaweza ukapelekea mtu kwenye changamoto nyingine za magonjwa ya akili, ikiwepo pamoja na hizo sonona.
na ambapo lazima kuwe kuna vigezo au kuna vitu ambavyo vimefikia kusema kwamba mtu huyu ameingia kwenye magonjwa ya akili, kwa mfano kama hiyo sonona. Lakini msongo wa mawazo unaweza ukachochea hivyo vitu na ukapelekea mtu akafikia hizo hatua. Msongo moto ni ile hali ambapo mara nyingi ni ule hali ya kuchoka ambapo kunaambatana zaidi na kazi. Kwa maana mtu amekosa muda mrefu kufanya kazi au amekuwa anafanya kazi muda mrefu zaidi bila mapumziko, anaweza kujikuta anapata dalili kama za kuchoka kupita kiasi, anakosa motisha wakati mwingine ya kazi, ufanisi wa kazi unaweza ukashuka, au mtu anaweza akahisi kwamba uwezo wangu umepungua, au wakati mwingine akili yake inachoka. Na kuna dalili za kitabia ambazo zinaweza zikajitokeza kwa hali za msongo moto au burnout. Kama hizo, mtu anaweza akajitenga, kupungua kwa ubora wa kazi vinaweza vikatokea. Na mara nyingi hizi dalili kama msongo moto mara nyingi huwa zinakuwa zinaondoka pale ambapo mtu anapata muda wa kupumzika. Kwa hiyo ni mtu mwingine asije akafikiria kwamba zaidi moja kwa moja labda ni pengine ni sonona, lakini msongo moto mtu anapopata muda wa kupumzika wa kutosha anajikuta tayari zile dalili kama za kuchoka kupita kiasi kumepungua, anaona ufanisi wake unarejea kama ilivyokuwa awali. Haya ni maeneo mawili, kwa sababu wakati mwingine anaweza akaingiliana, kwamba wakati mwingine mtu anaweza kawa na msongo wa mawazo labda ni katika ngazi ya familia, ni uchumi, na wakati huo pia kwenye kazi, kazi ni nyingi, majukumu ni mengi, hana muda wa kupumzika. Kwa hiyo vinaweza vyote vikiungana, vinaweza vikaathiri afya ya akili ya mtu na kumpa fursa ya kuingia kwenye changamoto zaidi za kimwili na wakati mwingine hadi kufikia ngazi ya magonjwa ya akili. Wakati mwingine mtu anaweza akajiuliza kwamba kwa nini watu wengi hawatambui burnout mapema au msongo moto. Inawezekana moja ni utamaduni wa watu kwamba nipo busy sana, hamna muda wa kupumzika, ni kazi kazi. Na wakati mwingine kwenye miji mikubwa kama Dar es Salaam, labda Arusha, Mwanza, ambako wakati mwingine panakuwa na hekaheka nyingi za kila siku katika maisha, mtu anajikuta kabisa anakosa fursa ya kupumzika. Unakuta hata wakati mwingine hata kama licha inaweza ikawa ni sehemu ya kazini na kuna likizo zinatolewa katika mataasisi, lakini mtu muda wote anakuwa yuko busy anafanya kazi. Kwa wakati mwingine anaweza mtu akafikia ngazi ya kujikuta amechoka, anapata uchovu wa kupita kiasi, ufanisi wake ni kama unapungua, na wakati mwingine anaweza tu akawa anaweza kwenda kwenye majukumu yake ya kila siku basi tu kwa ajili ya kutimiza majukumu, lakini anakuwa katika hali ambayo anajikuta amechoka, au wakati mwingine kuhisi kabisa kwamba ufanisi wake ni kama unapungua. Lakini lingine linaweza likachochewa kwamba huenda mtu akawa amekosa labda elimu ya masuala ya afya ya akili na umuhimu wa mapumziko, umuhimu wa kukabiliana na hali za msongo wa mawazo, msongo moto, na kujikuta kwamba anakosa hiyo fursa ya kupata hali ya mapumziko ambayo inaweza ikapunguza viwango vya msongo moto. Lakini lingine ni ile mtu kuendelea kujilazimisha kuendelea kufanya kazi tena bila kupumzika, na wakati mwingine kabisa mwili unaweza ukawa unaonyesha dalili kabisa kwamba hapa nimechoka. Wakati mwingine hata kama ni kazi unafanya unatumia muda mrefu sana kuweza kufikia mwafaka, ambapo ni viashiria vya mwili vinasema kwamba nahitaji kupumzika. Nini sasa tunahitaji kujenga uthabiti au ustahimilivu katika haya yote ambayo yanakuwepo katika maisha yetu ya kila siku? Jambo mojawapo ni umuhimu wa kujenga mahusiano mazuri na watu wanaotuzunguka, marafiki, familia, maeneo yetu ya kazi, kwa sababu mahusiano mazuri yana mchango mkubwa sana ya ustawi wa afya ya akili ya mtu. Mbali na yale mahusiano ambayo yana migogoro au yana changamoto za hapa na pale, yanaweza kuchochea au yanaweza kuongeza zaidi hali za msongo wa mawazo, wakati mwingine msongo moto, na hata wakati mwingine anaweza akawa ni sababu za kijamii zinazoweza kuelezea changamoto za masuala ya afya ya akili. Kwa hiyo ujenzi wa mahusiano mazuri ni moja ya mikakati mizuri ya kujenga uthabiti na ustahimilivu katika dunia ambayo tunaishi leo na ina vitu vingi. Lakini lingine ni muhimu kujifunza kusimamia hali za msongo wa mawazo kama kufanya mazoezi ya pumzi, breathing exercise, Wengine wanafanya tafakari, wengine wanafanya tahajudi, umuhimu wa kufanya mazoezi ya mwili. Vyote hivi vinaweza vikahusika katika ujengaji wa uthabiti na ustahimilivu au kuwa sehemu yetu ya maisha ya kila siku. Lakini lingine ni kupanga mipaka ya kazi. Na ni muhimu sana kwamba muda kama ni wa kazi, fanya kazi, muda ambao utahitaji kupumzika au kujenga ustawi mzuri na mahusiano ambayo unayo ni familia, ni marafiki, yawekewe mipaka. Hii inasaidia sana katika swala la kujenga ustahimilivu. Lingine ni umuhimu wa kupata muda wa kupumzika, kwa maana kwenye kupumzika hapa ni pamoja na kupata muda mzuri wa kupumzika, wa kulala, kupata usingizi mzuri, lakini pia kwa wale wanaoweza kufanya kazi kupata muda wa likizo ili uweze kupumzika na kupata nafasi ya mwili kuweza kurejea au kuwa na ustawi mzuri. Lakini inapotokea hali imekuwa ni ngumu na ni changamoto zaidi, basi ni umuhimu wa kuwaona wataalamu ili kuweza kujua namna zaidi ya kuendelea kukabiliana na kile ambacho mtu anaweza kukipitia. Kwa hiyo nitamani nianzishe mjadala katika eneo hilo alafu tuweze kuendelea. Na hizi ni baadhi tu ya mikakati ambayo huwa inatumika katika kukabiliana na msongo moto au burnout, ambao muhimu katika kuhakikisha pia hata swala la kuwa na muda, kufanya muda kuwa na kawaida nzuri ya kutenga muda wa kufanya vitu mbalimbali, kwa maana hapa ni eneo la time management, kwa sababu wakati mwingine msongo wa mawazo unaweza ukatokea pale ambapo kama mtu umeshindwa kuweka vipaumbele vizuri katika swala la muda, unajikuta kuna kazi nyingi zote zinaangukia kwenye deadline na unajikuta unakuwa na stress kubwa sana inapofika deadline. Na mara nyingi huwa inajitokeza wakati mwingine mtu kwenye kazi zinakuwa zinarundikana kwa sababu pengine ameshindwa kugawa vizuri vipaumbele katika swala la kuweka majukumu yapi yaanze na mengine yapi yafuate, yanajikuta mtu anachochea kujikuta akiwa katika hali ya msongo wa mawazo. Na wakati mwingine kwa sababu watu wametofautiana namna ya kukabiliana nao, wakati mwingine mtu anaweza ikachangia kabisa akatoka kwenye line kabisa na kujikuta wengine hata wanatumia vilevi kwa sababu ya hizo hali ambazo wanaweza wakazipitia, msongo wa mawazo hadi mpaka hizo mambo nani, msongo moto. Kwa hiyo nikaribishe sehemu ya mjadala kwa ajili ya haya ambayo nimeanzishia mjadala kuhusu msongo wa mawazo, msongo moto na swala la uthabiti na ustahimilivu. Shukrani sana.
Ukimya huu, daktari, inaonyesha kwamba uendelee, kwamba hakuna maswali, somo linaenda vizuri.
Na naamini nimesikika vizuri toka nilipoanza na nilipofikia. Kwa hiyo nakaribisha kama pana maswali, pana uzoefu pia, karibu kabla sijaendelea. Scholastica, karibu. Karibu Scholastica.
Asante.
Una karibu kuendelea kama kuna swali, kuna jambo unataka kusema, karibu.
Ah, dokta, hamna swali lolote, tunaweza tukaendelea.
Kaka Sajile, kuna jambo niliona kama umeonyesha signal.
Ah, okay. Na naweza nikachangia kidogo eh?
Ndiyo, unaweza, karibu.
Sawa, nashukuru kwa nafasi hiyo na kuhusu burnout au msongo moto, nadhani pia kuna tutambue kwamba ni ishu ambayo inakuwa ni sio ya siku moja, kwamba mtu anaweza kupata kwa siku moja peke yake. Hapana, hii inakuwa ni long term, lakini pia ni ongoing, sawa, ambayo ina develop over months au years, kwa miaka au kwa miezi kadhaa. Lakini pia waga inapitia baadhi ya stage ambazo tunasema kwa mwanzo, mtu anapokuwa anaanza awali anakuwa katika hali ya kuwa na shauku au tunasema enthusiasm, anakuwa na shauku ya kufanya kazi sana.
Mm,
Inawezekana akawa ni ajira mpya au inawezekana hajawahi kupata kazi kwa muda mrefu, kwa saizi amepata, lakini baadaye kunakuwa na increased over workload au work, yeah, tunasema increased workload.
mm, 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 mm,
Kwa baadaye hali inazidi kuendelea kwamba majukumu yanazidi kuongezeka siku hadi siku, na tunashauriwa unapoona kwamba majukumu yanapoongezeka, basi unakutafuta namna ambayo unaweza kufanyaje ukakabiliana na hayo majukumu, aidha kwa kusema hapana, kwa sababu saa nyingine tunaogopa kusema hapana tukiamini kwamba tutaonekana sisi si wafanyakazi ambao ni bora au tuna utii fulani.
mm,
Kwa hiyo ni vizuri pia tukajifunza kusema hapana kwa namna ambayo ni nzuri na nini na heshima au tunasema assertive, ili kuzuia kuwa na shughuli nyingi kupita kiasi ambazo baadaye zinatupelekea kufanyaje kupata burnout au msongo moto.
ndio.
Lakini pia tunasema ukishatoka kwenye increase workload, inawezekana pia ukaanza ku neglect needs, ambapo utakuwa ni mtu wa kupuuzia hata matakwa yako au mahitaji yako ambayo ni muhimu. Mfano, unakuwa na shughuli nyingi kiasi kwamba hata muda wa kupata chai au kula chakula inakuwa ni shida.
Mm,
Lakini pia baada ya hapo unaweza kupata physical symptoms sasa, mfano fatigue, unaweza kupata uchovu, lakini pia mambo ya sleep disturbance, umeona eh?
mm,
Yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu yani hiyo ndo seko ya nini ya burnout. Hapo unaelekea kwenye nini? Kwenye burnout moja kwa moja. Lakini pia unapata emotional exhaustion au tunasema hisia zinafanyaje?
mm,
Zinaanza kuchoka.
zina-
Sometimes unapata compassion fatigue kiasi kwamba kama ni mtumishi wa afya unaanza kuwa na majibu mabaya labda kwa clients au kwa wateja wako au kwa wagonjwa.
mm,
Ni kwa sababu gani?
mm,
Kwa sababu tunasema burnout ni severe physical and mental exhaustion. Kwa unakuwa umechoka kihisia, lakini pia hata kimwili unakuwa umefanyaje? Umechoka. Mwisho kabisa unakuta unaingia katika stage ya nini? Ya disengagement. Unajikuta sasa unakuwa hauna hata hamu ya kufanya nini? Ya kufanya ile shughuli au ile shughuli haikupi matunda ambayo ulifanyaje? Ulitegemea. Kwa hiyo ni burnout cycle ambayo inatakiwa tuifanyaje? Tu intervene katika stage ya kwanza na stage ya pili. Ukishindwa kuintervene katika workload au emotional nini au increased workload, utajikuta unaingia katika mfumo ambao Unakuwa ni mtu wa kuchoka na mtu wa kutokufurahia kazi yako au majukumu yako ya kila siku. Hiyo ndio ilikuwa nini, ilikuwa nyongeza yangu. Nashukuru daktari.
Okay, asante sana Brother Sajile. Ni nyongeza ambayo ina nguvu zaidi. Kama ulivyosema kwamba kuna unapokuwa, nafikiri hiyo ni sehemu ya kwanza kabisa ambapo mtu anaanza stages ambazo zinaanza mdogo mdogo mpaka mtu anafikia ngazi ya kuwa na kujiondoa kabisa kwenye jamii, kuhisi ufanisi wake unapungua, kukasirika, ambazo huwa zinajitokeza mwanzoni kabisa ni kwamba pale mtu tunapokosa nafasi ya mapema ya kuanza kuona uelekeo wa dalili hizo kwamba kwa siku za kwanza ambazo mtu anafanya kazi au ni kama ni shule, siku za awali huwa zinakuwa zina hamasa kubwa. Mtu anaweza kwenda kufanya shughuli zake vizuri kwa wakati huo, kama ni kazi, kama ni chuo, inakuwa hakuna shida kwa wakati huo, kwa sababu anaweza kuwa na hizo nguvu na hamasa inakuwa kubwa. Changamoto kubwa mara nyingi ambayo huwa inajitokeza ni pale ambapo tunapokosa fursa ya kuusikiliza mwili, maana kupata fursa ya kupumzika. Na wakati mwingine imekuwa ni kitu cha kawaida kujikuta wakati mwingine kuna unafanya kazi, mwili kabisa unakataa, unakuta akili imechoka, na unatumia nguvu nyingi sana katika kuamua jambo au katika kuimaliza hiyo kazi. Na wakati mwingine sasa hivi tunakuta tumeingia katika hali ya kuwa na matumizi pengine makubwa ya mitandao. Unaweza kujikuta una kazi lakini sasa kwa sababu ile hamasa inakuwa inapoa, akili imechoka, utatoka kwenye mtandao huu, utaenda kuangalia kule. Lakini katika hali ya kawaida kwamba ni mwili unatoa hizo kama kengele kwamba nimechoka, nahitaji kupumzika. Kwa wakati mwingine hizi msongo moto zinatokea kwa sababu tunakosa fursa ya kuupa mwili nafasi ya kupumzika au kuitikia kwamba wakati huu mwili unahitaji kupumzika, unahitaji kulala, unahitaji labda pengine kupata taarifa mpya au maarifa mpya, kwa sababu wakati mwingine pia hata burnout inaweza ikatokea pale ambapo kumekuwa kwa muda mrefu akili pia imekuwa haipati kitu kipya. Maana wakati mwingine burnout inaweza zikaondolewa kwa mtu kwenda kupata mafunzo mapya, kutembelea sehemu zilizo ngeni au mpya, inasaidia sana kupunguza. Kwa hiyo ni asante sana kwa kugusia hilo, na ni muhimu sana katika kuliwekea mikakati kwamba kupata muda wa kuupa mwili nafasi ya kupumzika. Kwa sababu ndio mtaji wetu namba moja, na siku zote mtaji wetu wa mwili, akili ndio ambao unafanya maisha yawe na maana. Ukishakuwa na changamoto tu, ndio maana wakati mwingine mtu ukikosa kulala vizuri kabisa, kuna vitu unaona haviendi, umakini unakuwa unapungua, kuna hasira zinaweza zikatokea. Kwa hiyo ni muhimu sana kujipa nafasi ya kupumzika, na pale ambapo tunaona kuna utofauti unaanza kujitokeza, kama alivyogusia Brother Sajile kwamba msongo moto sio jambo la usiku mmoja, ni jambo ambalo linakuwa limeanza taratibu, muda unaenda, lakini pengine kwa sababu hatutoi nafasi ya kusikiliza mwili, baadaye inakuja kuwa imeshafikia hizo ngazi ambazo wakati mwingine zinaweza zikajikuta ni ngazi ambazo zinahitaji rasilimali nyingi zaidi kushughulikia, wakati ingeliwezekana kabisa kushughulikiwa katika ngazi ya kupata tu muda wa kupumzika, wa kulala, wakati mwingine hata wa kujitenga kwa muda tu katika na hata mitandao ya kijamii ambayo wakati mwingine pia inaweza ikafanya akili ichoke sana. Kama ni wakati wote uko bize katika kuwa huko, kuna wakati pia unafanya akili ichoke sana na kujikuta kuna baadhi ya vitu vinakuwa vigumu sana kuvifanya. Shukran sana Brother Sajile kwa mchango huo. Na karibisha mwingine pia.
Asante Dr. Raymond, na nawashukuru wote kwa ajili ya kuattend na kwa michango yenu wote. Nawashukuru sana kwa session ya leo, na kwa kweli kama ambavyo Dr. Raymond amesema, lakini kaka Sajile pia amesema st- em, Kuwa na stress hatuwezi kuepuka, lakini kama wote ambavyo tumeelezeana kwamba shida sio stress ya siku moja, lakini ule mrundikano wa msongo ndio unaokuwa na shida. Na saa nyingine kuna watu ambao wanaweza kukwambia, "Ah, bwana, sasa hivi kuna ule msemo wa Waingereza walitudanganya, sijui work like a slave and live like a king." It's very wrong kwa sababu kama utafanya kazi kama mtumwa na ukautumikisha mwili wako na ukaweka kwenye mwili wako katika hayo hali hiyo ya stress, hatutawahi kulive kama kings, maana utaishia kuishi hospitali na hela yako yote uliyoifanyia kazi itaenda kwenye hospitali, kwa sababu ambacho tunasahau ni kwamba afya ya akili ni afya ya mwili. Kwa hiyo kama akili yako ikichoka, kama akili yako ikiwa overtasked, athari zake zote zinaonekana kwenye mwili. Na tumeongea leo kuhusu stress na homoni ambazo homoni kama hiyo cortisol ambayo inasababishia hata magonjwa mengi mengi kwenye mwili kwa sababu tu ya kuwa na chronic stress. Kwa hiyo kuwa na stress ya kidogo kwamba let's say unaenda kufanya presentation au umeitwa ofisini kwa bosi na unajua kuna kitu umekosa, ako kamsongo ka dakika mbili tatu ako hakana shida, ako ni kazuri kwanza, kana kufanya wewe ni mwanadamu, lakini kama kila siku wewe uko under constant constant, yani kila siku kila siku ni mrundikano tu wa stress. Ukitoka nyumbani labda niongelee maisha ya wanandugu wa Dar es Salaam. Umetoka nyumbani asubuhi na mapema saa 11, mmeparangashana nyumbani, umehakikisha sijui watoto wamevaa nini, haya, huyu kimbia kimbia school basi unakosa huyu, labda huyu akumshusha hapa, haya, huyu sijui akumfikisha hapa, mmeparangamishana hivyo asubuhi. Haya, umeingia kwenye gari, huko kwenye foleni, huko kwenye foleni, huyu amechomekea, huyu amechomekea, kuna daladala, kuna bodaboda, kuna nani hao nini bajaji, bado unakimbizana na traffic usikamatwe na traffic. Yaani unafika na alafu joto sasa siku hiyo ndo siku ambayo AC haifanyi kazi. Yani huo ni msongo. Haya, umeingia kazini, unaingia kazini tu unakutana na tukio, bosi anakupiga tukio, mfanyakazi mwenzako anakupiga tukio, matukio yanaendelea. Haya, mmepigana matukio, hujapumzika kidogo, unapigiwa simu huko, mama fulani, mtoto wako anaumwa, unataka kuja kumchukua labda shuleni. Haya, hujakaa vizuri, unapigiwa na ndugu, sijui naomba huku kijijini sijui nyumba ya bibi imefanya nini, kwa hiyo tunahitaji mchango. Haya, kidogo unaangalia kwenye kikundi, sijui kikundi cha wamama wa wapi, unaambiwa fulani amefiwa, tuna mchango. Haya, kuna kikundi cha wamama wengine, fulani anaolewa, tuna mchango. Yani by the time unatoka kazini unafika, ukiwa njiani unawaza leo watu watakula nini. Kama kuna kitu wamama watanielewa sana, kama kuna kitu kigumu ni kuwaza watu watakula nini siku ya leo. Siku ya leo watu wanakula nini? Hilo ni swali gumu ambalo linaletaga msongo vibaya mno. Kwa hiyo yani uko njiani bado akili yako iko active. Kwa hiyo kiukweli we are constantly surrounded na misongo ya aina mbalimbali. Kwa hiyo ni sisi sasa, ndio maana napenda wengi tuwe tuna attend hizi session. Kwa hiyo ni sisi kujifunza namna gani ya kureframe akili zetu ili zisikae kwenye huu msongo, maana tusipofanya hivyo maisha yetu kama binadamu, maisha yetu, mazingira yetu sio rahisi sana kuyabadilisha, lakini tunaweza tukabadilisha mtizamo wetu na fikra zetu na namna ambavyo tunawaza na tunafikiria. So asante sana kwa ajili ya mada hii ya leo. For me, one of the things ambayo nina vitu viwili ambavyo nimeanza kujifunza. Kimoja ni ambacho tuliongea session ya kwanza kabisa ya mwaka ya gratitude, namna ya katika kila situation kuangalia naweza kumshukuru Mungu nini kwa hiki. Kwa mfano juzi kuna mtu mmoja nimemsikia anaongea nikasema okay, nimepata namna nyingine ya kushukuru. Nikawa nasema kwamba kama mara nyingi stressors zetu ni blessings, kwa sababu kwa mfano hivi hapa sasa hivi nimeongea kuhusu stress hizo za stress yako ya kwanza ni kwa sababu una watoto, hiyo ni stress nzuri. Kuna mtu mwingine huko analia na hana watoto, anaomba Mungu apate watoto.
Kwa hiyo una reframe kwa kusema kwamba oh, you know what, namshukuru Mungu kwa stress ya watoto, si nashukuru angalau nina watoto, lakini una stress ya kazi, mshukuru Mungu kwa sababu una kazi. That's a good stress, maana kuna mtu yuko mtaani, kuna wengine wanatuma application kila siku hawana kazi. Kwa hiyo naendelea kujifunza kwamba kureframe akili yangu namna gani ambavyo naweza vile vitu ambavyo vinaweza vikaonekana on the surface ni negative, kumbe kwangu mimi vinaweza nikiviwaza vizuri vinaweza kuwa positive. Lakini ni kingine ni zile grounding techniques ambazo Dr. Raymond ameongea kuhusu breathing, lakini kitu kingine pia ni kile cha inaitwaga nini 5 4 3 2 1, vitu vitano unavo, is it see, touch, hear, smell, feel. Kwa vitu vitano ninavyoviona, unataja vitu vitano unavyoviona and then vitu vinne unavyoweza kuvigusa and then vitu vitatu ambavyo unaweza kuvisikia and then vitu viwili ambavyo unaweza ukavinusa na kitu kimoja ambacho unakihisi. Kwa hiyo the point ya hii ni kuondoa mawazo yako kwenye ile immediate stress, ili sasa akili yako ile ya kufikiri iweze kurudi online, maana tunapokuwa tuna stress, akili ya kufikiri inaenda offline. Kwa hiyo akili yako ya kufikiri irudi online ili tuweze sasa kukaa kwenye hali ya kufikiri vizuri na kufikiri kwa sio kwa hisia au kwa uchovu. Tunajuaga akili za uchovu na au akili za hisia zinafikiriaga vitu tofauti sana. Kwa hiyo there are a lot of things ambazo tunaweza tukafanya, lakini chukua kimoja, yani usitoke kwenye hizi session the same. Chukua kimoja, jaribu kimoja. Kama kuna watu ambao walianza na mimi Januari kufanya gratitude, sijui kama mmeona tofauti. Mimi binafsi nimeona kuna tofauti kwenye maisha yangu na namna ambavyo nina handle stress za kila siku. Kama kuna mchango mwingine naomba nikaribishe. Again Dr. Raymond, asante kwa session ya leo. Naomba nikaribishe pia kama hamna mchango au kama hamna, na mnaweza pia mkashare experience. We unafanyaje kupunguza stress? Kila mtu hapa amewahi kupata stress. La, je, wewe unafanya nini? Nini kinakusaidia? Ili kinachokusaidia wewe kinaweza kikamsaidia mtu mwingine, na hamna mwalimu mzuri kama experience. Karibu nadhani Furaha, karibu Nesto Furaha. Okay, niliona kama ume unmute, lakini basi nikaribishe mtu yeyote anayeweza kutupatia uzoefu wake.
Sister, nashukuru sana, umegusia jambo moja muhimu sana la gratitude. Nakumbuka kuna nafikiri kuna tekniki moja inaitwa gratitude jar, ni kama muundo fulani wa exercise ambayo unakuwa kila siku unaandika kitu ambacho unamshukuru Mungu kwa kuwa nacho. Unajua chochote ambacho tunacho tunaweza tuka take for granted kwa sababu kipo, lakini hata kidole kidogo, hata kucha tu zikitoka hizi ambazo tunaziona ni kawaida, zikitoka tu kuna kitu utahisi kina miss. Lakini sio hilo tu, nimekuwa na nikikaa wakati mwingine kwenye kliniki ninawazaga vitu vingi sana kwa namna ambavyo ninawaona wagonjwa na namna ambavyo najifikiria mimi katika their shoes, unakuwa unaona namna ambavyo wana struggle. Kuna mgonjwa mmoja ambaye tulipata ambaye kadi siku zilivyokuwa zikienda alikuwa anapoteza uwezo wa kutoa sauti, yaani kama ambavyo tunaongea hapa tunazungumza, ilianza taratibu mpaka baadaye hatoi kabisa sauti, yaani ni kama mtu anayenong'ona na anatumia nguvu kweli katika kujitahidi kwamba sauti ziweze kutokea. Kwa wakati mwingine mtu ambaye labda tunaongea tunaweza tukaona ni kawaida, mwingine unaweza ukawa unatembea unahisi kawaida, lakini unaweza ukawaza mtu ambaye hana miguu, mtu ambaye labda hana uwezo wa kuona. Nakumbuka bibi nani, marehemu bibi yangu alipata shida ya kuto kuona akiwa ukubwani. Kwa hiyo kila mara alipokuwa akilalamika, anasema mimi nilikuwaga ninaona, kwa nini sasa hivi sioni? Yaani naona yale mateso anayopata shida.
Wakati mwingine hata ukienda kwenye chumba chake akisikia kama kuna mlio unakuja, anakuwa kwenye mashaka makubwa, wewe nani, wewe nani? Kwa hiyo unajaribu kupata picha kwamba mtu ambaye mimi ninaona, ninaweza kutembea, ninaweza kufikiria vizuri, nina watu naweza kuzungumza nao. Yaani ukitengeneza hiyo exercise ya gratitude inakupa nafasi kubwa sana ya kuwaza maisha katika sura ya uchanya zaidi.
Nimekwama.
Kwa hiyo ni zoezi zuri, asante sana kwa kulikumbusha. Lakini lingine ambalo mimi binafsi huwa napenda pia kulitumia, ambapo wakati mwingine nikiwa katika vitu vingi sana ambavyo vipo katika kichwa changu na natamani niweze kupata nafasi ya kuvipunguza na kuweza kupata angalau nafuu na kuweza kusonga mbele ni katika kuandika, journaling. Kwa hiyo nakuwa naandika baadhi ya vitu, na wakati mwingine kwenye kuandika kunakupa nafasi ya kupunguza ule mzigo ulionao. Najua kuna wengine wanaweza wakawa na namna zao nyingine, lakini mimi nikiwa naandika napata nafuu ya kile ambacho nakifikiria. Au wakati mwingine naweza pia hata nikaangalia kitu, nikaangalia labda movie, nikasoma kitabu fulani. Kuna namna ukipata kitu fulani katika kukisoma kitabu najikuta kile ambacho nilikuwa nakiwazia, kwa sababu wakati mwingine mkwamo wa mawazo au msongo wa mawazo wakati mwingine unakuja kwa sababu hauna mbinu ya kutoka pale ulipo. Yaani kunakuwa kama umekosa namna ya kwamba ninatokaje hapa. Kwa wakati mwingine kwa kupitia kusoma vitabu, kuona, wakati mwingine kushirikiana na watu, kwenda sehemu ambazo zinaweza zikakupa akili itulie. Wengine wanapenda kwenda hata kwenye live band au muziki hizi mubashara. Unajikuta akili inaanza kupata unafuu na inaanza kukusaidia kuvuka pale ambapo umekwama. Na lingine ni hilo la kutafakari kwamba nilipofika hapa, mbona kuna mambo mengi ambayo nimeweza kufanikiwa kuyafanya, kwa hata ambayo naweza nikawa nayapitia kwa wakati huu yanaweza yakawa ni madogo na nikaweza kuvuka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia vinaweza vikatumika na kutusaidia. Shukrani sana.
Asante sana Dr. Raymond. Yeah, kuna mtu mmoja I think anaitwaga Rabi nani yule anafanyaga a lot of talks, anasemaga kwamba gratitude inaanza na unavyoamka, kwamba you have legs but you can't make yourself walk, kana sio wewe unajitembeza. Kwa hiyo kuna watu wengi tuona miguu ambayo haitembei. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo, kuna macho ambayo hayaoni, masikio yasiyosikia. Kwa hiyo tukiamua kweli kusenta maisha yetu kwenye gratitude itatusaidia sana kureframe namna ambavyo tunaangalia matatizo yetu, lakini na kupunguza malalamishi na kuwa watu wa solutions zaidi ya malalamishi. Basi naomba niwashukuru wote kwa session ya leo, unless kama kuna mtu mmoja anataka kushare uzoefu wake pia. Jamani, kushare uzoefu ni kitu kizuri.
Na, naomba naomba nichangie kidogo somo moja tu kwa kifupi.
Karibu.
Kuna technique moja ya time management niliona kwenye nini kwa Dr. Godfrey, Dr. Raymond Sole alizungumza kuhusu mambo ya time management. Kuna technique moja ya time management inaitwa Eisenhower Time Management Tool. Hii inatusaidia kupangilia mambo ambayo ni ya urgent, not urgent, important na not important. Kuna mambo ambayo ni urgent and important, yani ni ya haraka zaidi na ya muhimu. Hayo ni mambo ambayo yanatakiwa tuyafanye kwa wakati, au tunasema inawezekana ukafanya nani, ukafanya wewe mwenyewe. Lakini pia kuna mambo ambayo ni urgent and not important, ni mambo ambayo unaweza ukayashadow au ukayapa ratiba kwamba sitoyafanya kwa saizi, ila nitayafanya kwa siku zijazo. Lakini kuna mambo ambayo tunasema ni urgent, I mean ni important but not urgent. Sawa? Important but not urgent ni mambo ambayo unaweza ukayafanyaje, ukayadelegate, kwa sababu saa nyingine tunakuwa na majukumu mengi ambayo yawezekana pia tukiyadelegate yakakupunguzia baadhi ya nini, baadhi ya workload ambayo ikakupelekea baadaye kufikia kwenye msongo moto au burnout. Kwa yale ambayo ni important but not urgent unaweza ukafanyaje, ukadelegate. Lakini kuna yale ambayo ni not important not pia urgent, tunaweza sema hayo ni mambo ambayo unaweza kufanyaje, ukayadelete. Mfano, Una tendency ya kuangalia movie kila jioni, lakini ukiangalia sasa majukumu yako ya kila siku yanakuwa yamefanyaje, yamekuzidia. Kwa hiyo kuna mambo ambayo sio lazima kuyafanya, tunasema not urgent, not important. Unaweza ukafanyaje, ukaya cancel au ukaya delete. Kwa hiyo ni moja ya tekniki au ya nini tool ambayo tunasema nini time management tool inayosaidia mtu kufanyaje kuondokana na stress, lakini pia kupunguza baadhi ya nini, baadhi ya shughuli kwake. Lakini kuna second tool inaitwa Pomodoro technique. Pomodoro technique inatutaka kila baada ya dakika 25 tunazofanya shughuli to take a rest at least for 5 minutes. Sawa? Kwa baada ya dakika 25 take a rest 5 minutes, dakika 25 hadi 5 minutes. Baada ya kukamilisha seko ya 5, 25 minutes kila baada, I mean baada ya masaa 2 sasa. Kwamba 25 ya kwanza ukatake minutes ukapumzika. 25 nyingine ukatake minutes ukapumzika. Baada ya masaa 2 unaweza ukachukua 15 to 30 minutes za kuteki long break kupumzika. Kwa hiyo hizi techniques zinatusaidia kufanyaje? Kurelax pale ambapo unakuwa na nini na shughuli nyingi, lakini pia kupunguza baadhi ya majukumu. Kudelegate jamani, ni moja ya nini ya njia ya kupunguza baadhi ya nini, baadhi ya msongo wa mawazo au pia kupunguza baadhi ya uchovu wa mwili pia na kihisia. Nashukuru.
Asante sana Saje, very practical ni kweli, maana kuna saa nyingine kuna misongo ambayo ya kujitakia ya umechelewa kwa sababu uliangalia movie mpaka saa 8 usiku for no reason. Kwa hiyo umechelewa kuamka, na kwa sababu umechelewa kuamka, sasa uko unapurukushana, wewe unapurukushana, una annoy kila mtu pembeni yako kwa sababu wewe ndo umechelewa. Uko njiani unapigia kila mtu honi kwa sababu wewe ndo umechelewa. Kwa hiyo kuna vitu vingine havihitaji daktari wala vinahitaji sisi tuweze kubadilisha mifumo yetu ya maisha. Asante sana kwa very very practical things, na kwa kweli hiyo ya kupumzika ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu hata kwenye kuna watu wengi sasa hivi wanaumwa na maybe daktari yuko clinic, migongo imekuwa shida kubwa sana sasa hivi especially upper back. Watu wengi sana wanaumwa migongo, lakini kwa sababu tuko kwenye kazi nyingi za kukaa muda mrefu na hatuko mindful na kusimama na kufanya mazoezi na nini, kwa hiyo ni kitu ambacho na yani ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo nadhani kama tungeweza kuchukulia kwa uzito wake hizi suggestion na tukazi implement, ni vitu vidogo lakini vyenye matokeo makubwa. Asante sana Asajile. Alright. Basi naomba niwashukuru sana kwa ajili ya kuattend session ya leo. Again, Dr. Raymond, asante sana kwa utayari wako na kwa ajili ya kuweza kutufanyia session ya leo. Msongo, na nimejifunza terminology mpya leo, msongo moto. Haya bwana, asanteni. Asanteni.
Halo,
Hiyo attend na tumaini langu ja viwili ambavyo utavifanyia kazi, na ili uweze kuvifanyia kazi vizuri, nenda kamwambie na mtu mwingine mmoja, kamwambie mtu mwingine mmoja.
labda kabla ya.
Ukimwambia na mtu mwingine mmoja, kitakaa akilini, alafu utaweza kuweza kufanya katika uhalisia haya tunayojifunza. Asanteni sana na muwe na usiku mwema. And as usual kama part of our sessions tunakuwaga na darasa huru kwa ambaye hajasikia usingizi, lakini tumeongea kuhusu time management leo, kwa hiyo mlale mapema. Lakini karibuni kwa ajili ya darasa huru na ambao wataenda kulala, usiku mwema. Asanteni sana.
Asante sana, shukrani, wikendi njema. Weekend inaanza mapema kabisa.
Asante. Weekend mbona inaanza mapema sana?
Sio wengine tunaanzaga mapema, ninavyoona inakaribia Friday, unajua tayari weekend ishaanza. Haya, asante sana.
Hongera sana kwa kujiongezea siku za kupumzika.
Ah, muhimu sana kwa sababu bila kupumzika kuna muda una kabisa akili unaona ni nzito.
Mm. No, rest is important.
Ya, na mi napendaga sana napendaga sana lifestyle ya watu wa nje Kuna rafiki yangu mmoja ambaye akiwa kwenye likizo anakutumia email kabisa kwamba mwezi huu kuanzia tarehe hii mpaka hii niko holiday, kwa hiyo sitafanyia kazi jambo lolote ile utakalotuma.
Na actually
Lakini sisi unaweza ukawa uko holiday lakini bado unaendelea na activities, watu wanakupigia wanakucheki.
Mhm.
Kwa hiyo sisi ule muda wetu wa mapumziko hatujaupa priority yani.
Yeah.
Yani uko mapumziko lakini hauko mapumziko, ni kwamba tu hujaenda labda kazini, lakini kunaendelea na kazi.
Rasmi.
Kwa hiyo nafikiri tukianza kujipa huo utaratibu kwamba jamani, mi masaa yangu kuanzia saa 4 mpaka saa ngapi usiku nisitafutwe, unajitengenezea kupenda investment ya kwako mwenyewe ambayo ni tija kubwa kwenye ufanisi pia. Kwa hiyo ni eneo la muhimu sana.
Eneo la muhimu. Wiki ya mwisho ya mwezi huu tutakuwa tunajifunza rest, sleep and mental health. Kwa hiyo tutajifunza zaidi kupumzika kuna kusaidiaje, maana kiukweli ni eneo la muhimu sana. Kupumzika ni kitu cha muhimu. Creativity ya watu wengi inashuka kwa sababu ya kutokuwa na mapumziko. Hiyo kupumzika, kureset mwili wako kuna umuhimu sana. Kwa hiyo it's very important. Asante Dr. Raymond. Bye.
Stress. Hapo ninasikika.
Unasikia kwa umbali lakini tunakusikia.
Stress. Nasikika hapo? Ah, kwa kweli hii kitu ni very practical. Inahitajika kuifanya. Nakumbuka bwana, nikiwa darasa la kwanza, darasa la kwanza mimi sikusoma chekechea bwana. Niko darasa la kwanza, niko nimeingia darasa la kwanza sijui kusoma. Nilikuwa nina stress kwa sababu sijui kusoma. Na stress hiyo bwana, ninawaza hapo, sijamwambia mtu yoyote. Kilichonipatia sasa hasira ya hiyo stress nzuri, nikasema ina maana mimi nikiwa mkubwa, yani nitakuja nioe, alafu mke wangu ndo atakuwa ananisomea barua nikiletewa. Nikawa najiuliza, je, akinidanganya itakuwaje sasa? Nikapata hasira za kujifunza kusoma. Kwa hiyo stress bwana, tuzichukue stress nzuri tuzifanyie kazi.
Kwa hiyo Biseko alikuwa na stress nani, Dr. Raymond bado yupo. Dr. Raymond ametoka. Labda Asajili atakusaidia. Asajili huyu mtu tunamsaidiaje? Alikuwa na stress darasa la kwanza kuhusu ya mke. Darasa la kwanza kuwa unawaza mke.
E, ni kwa sababu sijui kusoma. Sababu ilikuwa ni hiyo, nilikuwa sijui kusoma.
Wewe darasa la kwanza ulikuwa unawaza kwamba mke wako sasa umeanza stress siku nyingi sana. Asajili msaidie.
Haki ya Mungu leo nimecheka.
Mnisamehe kwa sababu kidogo nilitoka, nilipokea simu moja hivi, kwa hiyo sijamsikia hata vizuri. Kama kuna mtu anaweza kusaidia.
Na shida wala hata sio kitu cha muhimu tu, ni tunacheka tu.
Vizuri.
Da, daktari mi
Kwa dada Irene, hebu msaidie Biseko. Biseko alikuwa na stress darasa la kwanza ya mke.